TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Weka mkono kama ulivyosema Yesu. Wekeni, wabarikini vijana wenu, na nambariki na mweka mikononi mwako Yesu. Onekana kwake, jitukuze kupitia jina lako Yesu. Umempanda sasa kama mwanapunda kwa jina lako Yesu. Tuomba haya, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wa neno la Mungu toka huduma ya RDK, Roho Mtakatifu duniani na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Nimeongozana na kiongozi wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma, na yeye pia ni mwalimu wa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa ajili ya siku ya leo. Awabariki wote mliopo hapa na wasiopo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Amen. Mungu awabariki. Jiandae kwa ajili ya neno la Mungu. Tuombe. Bwana Yesu Kristo mfalme, si Roho Mtakatifu ukawepo mahali hapa, na kusihi Roho Mtakatifu ukajifunue mwenyewe jemedari. Uweza wako na nguvu zako vikafunike mahali hapa. Uweza wako na utukufu wako ukatamie mahali hapa. Yesu Kristo, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako jemedari, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Wenye baraka toka kwa Mungu. Hali mbaya ulio nayo kwenye msimu wa sasa, hakikisha haikukwamishi kuingia kwenye msimu wa mbele. Bwana Yesu asifiwe, ambao una baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tarudia tena, hali mbaya au ngumu ulionayo msimu wa sasa isikukwamishe kwa ajili ya kuingia msimu mpya wenye baraka toka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa somo letu tunaupata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta maji, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana, nitarudia mstari wa 12, anasema naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie kujipikia nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hali ngumu ya sasa isikufanye ukashindwa kuvuka msimu na kuingia msimu wenye baraka zitokazo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunatazamishwa habari ya huyu mwanamke mjane. Tunatazamishwa habari ya huyu mwanamke ambaye kwenye kipindi cha njaa Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwenye kipindi cha njaa. Yesu apewe sifa. Matumaini yamekosa, hana tumaini kabisa. Alafu baadaye Eliya anamwambia pika huo huo unga uniletee. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni namna ambayo ni ya ugumu kiasi gani, kwamba umebakiwa na hicho hicho, alafu mtu anakuja anasema hicho hicho ulichobaki nacho unipatie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Sasa huyu mwanamke asingeelewa Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yake, asingefanya kama Eliya alivyotaka.
Amina.
Huyu mwanamke asingekuwa anamjua Mungu ni nani, asingefanya kama Eliya anavyohitaji afanye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Lakini pia tunaona kukata tamaa kwa huyu mwanamke, kukata tamaa kwa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akaleta msaada wa kumwambia usikate tamaa, kwa sababu kesho yako ipo mikononi mwa Mungu.
Amina. Amen.
Kesho yako ameijua Mungu, hakuna mwanadamu aijuaye.
Ndio.
Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Sasa hakikisha ukati tamaa kwenye hali ngumu uliyo nayo.
Ndio.
Hakikisha ukati tamaa kwenye kipindi cha ugumu unachopitia, hata kama ni ngumu kiasi gani, hata kama hauwezi kubeba kwa kiasi gani, yupo msaidizi wa kutusaidia kubeba. Yupo msaidizi anayetusaidia kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Ukisoma habari za huyu mwanamke na ukazitafakari, utaelewa vizuri.
Ndio.
Utaelewa namna huyu mwanamke alikuwa kwenye kipindi gani na maneno anayozungumzishwa na Eliya, alafu ukayaweka kwako. Je, ningekuwa mimi ningeweza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mambo au jambo muhimu la kuelewa na kujifunza kwenye huu mstari.
Amina.
Andika jambo muhimu la kuelewa na kujifunza. Anasema leo yako ndiyo yenye uwezo wa kuamua kesho yako iwe vipi.
Amen.
Leo yako ndiyo yenye uwezo wa kuamua kesho yako iwe vipi.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukichezea leo, manake huwezi ukaamua kesho yako iwe vipi.
Ndio.
Ukichezea leo, manake huwezi ukaamua msimu wako wa baadaye uwe vipi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mwenye maamuzi ya kuamua msimu uwe vipi ni wewe.
Ndio.
Mwenye maamuzi ya kuamua maisha yangu ya baadaye yawe vipi ni wewe.
Amen.
Kwa sababu namjua Mungu.
Amen.
Kwa sababu mwanamke mjane alisema, kama Bwana aishivyo nitakupa hiyo haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana aishivyo, maana alitambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, kwamba hata nikitunza unga hauwezi ukanisaidia kufika kokote, lakini nikifanya kile Mungu anahitaji nifanye leo, basi kesho yangu itakuwa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikifanya kile Mungu anatamani nikifanye leo, basi kesho yangu lazima iwe vizuri.
Amen.
Ukitambua hilo hautokwama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukilielewa hilo hautoshindwa kuendelea. Ila usipoelewa utashindwa kuendelea. Utaona ni kama Mungu amekuacha. Yaani nimebakiwa na kitu kidogo, alafu hicho hicho anasema nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona Mungu amekuacha na anataka akumalize. Lakini leo yako ndio inaamua kesho yako.
Amen.
Sasa tuone ni kwa namna gani leo yako ina uwezo wa kuamua kesho yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya kuzingatia ili leo yako iamue kesho yako. Kitu cha kwanza, zingatia kuwa na maombi bila kuacha wala bila kukoma, hata kama unapita kwenye wakati mgumu kiasi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha una maombi ya bila kuchoka na bila kuacha, hata kama unapita kwenye wakati mgumu kiasi gani.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiacha kuomba manake umezuia baraka zako.
Ndio.
Ukiacha kuomba manake umezuia baraka ambazo Mungu anahitaji akuletee.
Amina.
Sasa ili leo yako iamue kesho yako, ni lazima uwe na maombi mengi ya kutosha, ya bila kuchoka na bila kukata tamaa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Wakolosai 4:2 anasema dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Amina. Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hata kama unakuja unapitia kwenye hali ya shida kiasi gani, dumu katika kuomba.
Ndio. Ndio.
Hata kama msimu wako ni mgumu kiasi gani.
Ndio.
Ninapozungumza msimu, nazungumzia kwa habari ya kipindi.
Mm. Amina.
Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu kiasi gani, lakini hakikisha uachi maombi, hakikisha uachi kumwomba Mungu, kwa sababu tafsiri ya maombi ni kumpa Mungu kibali cha kushuka na kukuhudumia.
Ndio. Amen.
Sasa ukinyamaza, maanake umezuia Mungu ashuke kutoa msaada kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinyamaza, maanake umezuia msaada wa Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha ili leo yetu iamue kesho yetu.
Ndio. Mm.
Ni lazima tuwe waombaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe waombaji wa bila kuchoka na kukata tamaa, wa bila kuchoka na kukoma.
Amen. Ndio. Amen.
Tukichoka tumezuia baraka zetu.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja tusome Samueli, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 6 mpaka 7. Alafu hiyo hiyo tutarukia Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 6, sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Alafu tutasoma na mstari wa 10 na wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7.
Amen.
Ila mwenzake huyo, nitarudia kusoma. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akamfanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda, nitarudia kusoma. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, huna Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10 anasema, naye huyo mwanamke alikwea Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapokutolea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mstari wa 17 kuanzia 16 anasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za Hana. Ukisoma sura ya kwanza hadi ya mwisho utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Hana, namna alivyosumbuka kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma anazungumza, anasema alikwenda hekaluni kuomba. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye shida yake ile ile alikwenda hekaluni kuomba.
Amina.
Hakubaki nyumbani kujifungia ndani na kulia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuchoka kwenda hekaluni kuomba.
Amen.
Biblia inasema ilikuwa ni desturi yake. Na alipokwenda kuomba, anakuja mtumishi anamwambia, umelewa asubuhi? Ungekuwa wewe na mimi tungekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tungeahirisha kuomba.
Ndio.
Lakini Hana anazungumza, anasema sijalewa, bali nipo nimezama kumzungumzisha Mungu shida yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nipo namzungumzisha Mungu kile nahitaji. Kwa sababu ukikaa kimya na mbingu zinakaa kimya. Ukinyamaza na mbingu zinanyamaza. Kwa sababu mbingu zinataka useme kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbingu hazitaki unyamaze. Mbingu hazitaki ukae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Hana hakukaa kimya katika shida yake ya kukosa mtoto, na mke mwenzie akimsema sana, lakini hakuacha maombi, hakuacha kumwomba Mungu, hakuacha kumwambia Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya. Na tunaona Hana alipotoka msimu kwenda msimu, tunaona Mungu alivyomhamisha msimu, akampeleka msimu wenye baraka. Lakini Hana angekata tamaa, asingeenda kwenye msimu wenye baraka zake. Hana angechoka, angejifungia ndani kwa sababu ya maneno ya watu, angeacha kuomba, asingehama na kwenda msimu wenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Angezizuia baraka zake, angezuia kile Mungu anataka amtendee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea sura zinazoendelea, tunaona Hana namna alivyopata mtoto.
Amen.
Sasa hili leo iamue kesho, ni lazima tuwe waombaji.
Amen.
Ili leo iamue kesho, ni lazima tuwe waombaji.
Amen.
Hii msimu wako wa sasa wenye tabu nyingi, wenye kusemwa sana, uamue msimu wako wenye raha, uamue msimu wako wenye furaha. Ni lazima uwe muombaji. Maombi ya bila kukoma, ya kumtaka Roho Mtakatifu akuongoze, ya kumtaka Roho Mtakatifu ndiye awe kiongozi wako. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja tusome Luka sura ya 18. Luka mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen.
Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Bwana Yesu asifiwe. Tunatazamishwa kwenye mstari wa kwanza, anasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amen.
Alafu anawatolea mfano wa kazi dhalimu. Anaposema kazi dhalimu, maana yake hakimu pale mahakimu, lakini si mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke mjane alivyomwendea endea kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Akidai haki yake kwamba nipe haki yangu.
Amina.
Yule kazi hata kama ni dhalimu, lakini kwa vile yule mwanamke asivyoacha kumsumbua yule kazi, ikabidi ampe haki yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ikabidi ampe haki yake. Na Mungu anazungumza, je, si zaidi
Ndio.
mimi mkiniomba na nikawapa kuliko yule kazi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Lakini watu wanataka Mungu tu awape bila wao kusema chochote. Lakini Mungu anasema ombeni bila kukata tamaa.
Amen.
Inawezekana kwa huyu mwanamke walikuwa wengi wanamdai yule kazi, lakini walikata tamaa, hawakupata haki zao. Lakini unaona yule mwanamke alivyomsumbua sumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona yule mwanamke alivyomwendea endea, haikujalisha yule ni mtu wa serikali, hakikumtisha hicho. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua haki zake kwa yule kazi. Na sisi tukitambua haki zetu kwa Mungu, hatutoacha kuomba, hatutoacha kumwendea endea, hatutoacha kumfuata Mungu na kumsumbua Mungu kwamba Mungu tuna mahitaji, kwamba Mungu tunahitaji. Haleluya, haleluya. Ngoja niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazamishwa mwanamke mjane. Uwe na uhakika walikuwa wengi kwenye madai na wengi walikuwa wanamdai kazi, lakini walichoka njiani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichoka njiani. Yawezekana walitishiwa kwa maneno, yawezekana walivunjwa moyo, lakini yule mwanamke kwenye yale maneno na kwenye huko kuvunjwa moyo, hakuchoka kumwendea endea, hakuchoka kumwambia haki yangu, hakuchoka kumfuata.
Ndio.
Na Mungu anataka tusichoke, ili atupatie, anataka tusichoke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ukichoka umekosa baraka. Ukichoka umekosa mahitaji unayohitaji.
Ndio.
Umekosa kumruhusu Mungu ashuke na kukuhudumia.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa. Ngoja tuangalie vitu vya kujifunza kwa huyu mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza cha kujifunza, hakikisha unazijua haki zako za msingi wewe kama mtoto wa Mungu. Hakikisha unazijua haki zako za msingi wewe kama mtoto wa Mungu.
Amina.
Usipozijua haki zako, hautakuwa na nguvu ya kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watoto wana nguvu kwenda kwa wazazi wao kwa sababu wanazijua haki zao, kwamba ili nipate ninachohitaji lazima niende kwa mama, ili nipate ninachohitaji lazima niende kwa baba. Kwa hiyo na sisi tulio kwa Mungu tukitambua haki zetu, tukielewa haki zetu, uwe na uhakika hatutachoka kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachoka kwenda kumsumbua Mungu. Unaona mtoto kwa mzazi wake, hata kama mzazi amesema nitakupatia kesho, achoki. Kesho atamkumbusha tena, Akisema wiki ijayo, anavumilia, itakapofika wiki anaenda kumkumbusha tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sasa sisi cha ajabu tunachoka, hatujui haki zetu kwa Mungu. Walokole wa siku hizi tunachoka. Sasa Mungu anatuzungumzisha leo, tusichoke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia siku ya leo tusichoke kumpelekea haja zetu, kumpelekea mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Na haijalishi upo kwenye ugumu kiasi gani, peleka, kisikukwamishe huo ugumu.
Asante.
Tunaona Hana alikuwa kwenye ugumu, amekosa mtoto miaka mingi, lakini hakuacha kuomba. Walokole wa siku hizi wakikosa tu leo, kesho wamemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Mungu hataki, hiyo Mungu anakataa. Mungu anataka tupeleke hoja zetu kila itwapo leo. Haleluya! Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie kitu cha pili cha kujifunza kwa yule mwanamke. Na tunaona yule mwanamke alizijua haki zake kwa yule kazi, kwamba nina haki yangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima anipatie, hata kama ni mtu wa serikali. Na tunaona kazi ni hakimu, wanazijua sheria sana. Yawezekana wengine waliokuwa naye yule mwanamke walitishiwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha kumwendea endea. Lakini yule mwanamke alijua kwamba ile ni haki yangu, ile ni haki yangu. Kupata mtoto ni haki yako, kupata mali ni haki yako. Haleluya! Yesu asifiwe. Kupata maisha mazuri ni haki yako, kupata vyote vizuri ni haki yako. Nani kakwambia walokole ni watu wa chini? Haipo hiyo. Kitu cha pili, mbingu zinafanya kitu au zinatoa huduma pale mtu anapopaza sauti bila kunyamaza mbele za Mungu. Mbingu zinatoa huduma pale mtu anapopaza sauti bila kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza mbingu hazikuhudumii. Ukinyamaza mbingu zinanyamaza. Ukisema mbingu zinafanya kitu. Haleluya. Haziwezi zikafanya kisichojulikana. Ni lazima uende, Mungu anataka mtoto, ndipo Mungu aelewe, aachilie malaika wa uumbaji aingie kwenye tumbo lako na kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nataka amani, ndipo Mungu anaachilia. Haleluya, haleluya. Ngoja tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa dhahabu, akautupa juu ya nchi. Kaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma sura ya 4 anazungumza, anasema maombi ya Bwana Yesu asifiwe yalipojaa kwenye ile chetezo, maombi ya watakatifu yalipojaa kwenye ile chetezo, ndipo malaika akafanya kitu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo malaika akashuka ulimwenguni na kuumwaga ule moto.
Amina.
Ila yale Yasingejaa, maombi ya watakatifu yasingejaa, uwe na uhakika malaika asingefanya kitu, asingepokea oda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu malaika wanapokea oda toka kwa Mungu.
Amen. Amina.
Mungu akisema kwa mhudumie yule, baada ya kuomba ndipo anakuja kukuhudumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona malaika alitoka baada ya yale maombi kujaa. Kwa hiyo tunatazamishwa, anapozungumza chetezo anazungumzia kwa habari ya kibakuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kilipojaa maombi ndipo malaika akashuka kufanya kazi.
Amina.
Sasa ukiomba kwa uvivu hakiwezi kujaa. Ukiomba kwa kuchokachoka hakiwezi kujaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiomba bila kukata tamaa, ukiomba kwa kujua lazima nipokee, ukiomba kwa kujua lazima kijae kile, ndipo malaika ashuke, ni lazima utaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu cha kujifunza, kadri ya nguvu unayoitoa kwenye kuomba ndiyo kadri ya kupokea kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadri ya nguvu unayoitoa kwenye maombi ndiyo kadri ya vile utakavyopokea. Ukitoa nguvu kidogo utapokea kidogo. Ukitoa nguvu kubwa lazima upokee sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Waefeso 3:20. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Atukuzwe yeye awezaye kufanya makubwa, lakini anamalizia kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukiomba kwa uvivu utapokea kidogo. Ukiomba kwa kujituma utapokea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kadri utakayotoa, ukitoa kadri ya uvivu, uwe na uhakika hautopata.
Amen.
Yesu apewe sifa. Tumetazamishwa ni lazima kile kibaba kijae, ndipo malaika ashuke kufanya kitu.
Amen. Amen.
Sasa hakiwezi kikajaa kama unafanya kwa uvivu. Ni lazima uombe bila kukata tamaa, kama vile Luka anavyotuzungumzisha kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Amen. Amen. Amen.
Hajasema muombe Jumatatu hadi Jumatatu ijayo. Siku zote bila kukata tamaa. Hata kama kukata tamaa kunakuja, wewe omba.
Amen.
Hakikisha unaishinda hiyo hali ya kukata tamaa. Na tunaishindaje hiyo hali?
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu, kwa kumpata Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili.
Hallelujah. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Hallelujah.
Kwenye Isaya anasema nitamimina maji juu ya wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Maana yake Adamu alipofanya dhambi palikuwa ni ukame.
Ndio.
Alipokuja Yesu kutukomboa na anakuja Roho Mtakatifu kuondoa ule ukame, na ndio maana anasema nitamimina maji.
Amen.
Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Ukiomba unapokea, ukikaa kimya upokee.
Ndio. Ndio.
Kitu cha pili, ili leo yetu iamue kesho yetu.
Asante. Ndio.
Kitu cha pili kuzingatia,
Ndio.
hakikisha imani yako ni kubwa katika kumwamini Mungu kuliko kitu kingine chochote.
Hallelujah.
Hakikisha imani yako ni kubwa kumwamini Mungu kuliko kitu chengine chochote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Imani yako ikiwa ndogo kwa Mungu, Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani.
Amen.
Kwa hiyo kama imani yako ni ndogo au umwamini Mungu kabisa, uwe na uhakika huwezi pokea, huwezi ama msimu, huwezi ama kipindi ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na imani ya kutosha, uwe na uhakika utahama, utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utatoka kwenye umaskini kwenda kwenye raha, utatoka kwenye kukosa mtoto utapata mtoto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Chekishia hapo, anasema akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Maana yake ukisitasita umezuia kupokea, na vile vile umetenda dhambi. Hujazuia tu kupokea mahitaji yako, umetenda dhambi na motoni unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ukiishi kwa imani, ukienda kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, anaongezea imani yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiishi kwa imani yako, uwe na uhakika utapokea, uwe na uhakika utapata, kwa sababu Mungu anasubiria imani yako.
Amen. Amen. Ndio.
Haimaanishi Mungu hawezi kutenda bila imani, anao uwezo wa kufanya, lakini anataka aangalie, je, unao uwezo wa kumwamini?
Ndio.
Unajua thamani ya yeye au uelewe?
Amina.
Anaweza akatenda bila wewe kumwamini na usijue thamani ya Mungu.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusimame.